Karagwe! Mama Samia oye! Nataka nione watu wa Karagwe kwamba tunampenda mama yetu Mama Samia, nione mikono yenu hapa juu. Karagwe! Juzi wakati nakuja kwenye shughuli ya Ijukomuka, nilimwaga mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa nitakuja Kagera. Akanituma niwasalimie sana wana Kagera na wana Karagwe. Ameniambia hivi, mambo yenu ni mambo yake. Kila jambo ambalo tunafikiria kama wana Karagwe kwa ajili ya maendeleo, jicho lake linaona na atafanya kila linalowezekana maendeleo yafike Karagwe. Sasa kwa sababu nimesimama hapa, nataka niwaombe watu wa Karagwe, nataka niwasihi watu wa Karagwe. Jambo moja mnapaswa kulifanya Karagwe ni kuimarisha umoja wenu, kuipendana wenyewe na kuimarisha amani ya wilaya yetu. Sasa kwa sababu tumemaliza michezo, niwapongeze sana timu ya Karagwe Nyabiyonza. Nawapongeza sana vijana, mmecheza mpira mzuri sana. Kwa kweli kiwango chenu ni kizuri, kizuri sana, hongereni sana. Lakini nawapongeza sana vijana wa Bukombe kutoka Wanyuki. Hawa vijana msiwaone hivi, ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo nawapongeza sana, mmefanya mchezo mzuri, tumemaliza vizuri. Lakini niseme ukweli, niwapongeze sana waamuzi, mmeamua kwa haki. Aliyestahili kadi nyekundu amestahili, ya njano amestahili, na hakuna kitu ambacho hakina kanuni, si ndio jamani? Kanuni lazima zifuatwe. Nataka niwahakikishie kwamba watu wa Bukombe wametoka wakiamini ni washindi wa pili, na ikiwa tutapanga tena siku zijazo tukutane na watu wa Karagwe, tutakubaliana kadiri Mungu atakavyokuwa amepanga, lakini waamuzi nawapongeza sana.
Fainali hii ya kirafiki yalikuwa ni mawazo yako uliponielekeza kuja Bukombe mwezi wa 9 kwenye fainali ya KNK kusema na kutenda Cup. Mwanzoni ilianza kama BITEKO Cup, lakini baadaye ikaitwa kusema na kutenda Cup. Ulinipa maelekezo nikafika Bukombe kuwa mgeni rasmi, na pale ndipo ukatoa maelekezo kwamba vijana hao wa Bukombe ambao wameshinda fainali sasa wakaungane na vijana wa Karagwe ili tuwe tuna mechi za kirafiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya yalikuwa mawazo yako. Naomba nikushukuru kwa niaba ya vijana hawa ambao wameshuhudia burudani safi, na sisi wote wana Karagwe, wana Kagera, wana Bukombe tunakushukuru sana kwa kutupa burudani hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, zawadi mshindi wa kwanza, mshindi wa pili. Mimi nilikuwa nimependekeza kizawadi kidogo tu. Mheshimiwa mgeni rasmi akaboresha, akasema vijana hawa wanaonyesha vipawa vyao na lazima tuwape moyo. Kwa hiyo zawadi hii ambayo umependekeza, hebu lete niirekebishe. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi ndio akasema mshindi wa kwanza tumpe milioni 6, mshindi wa pili milioni 4.